Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imeunda kamati inayohusisha timu za wahandisi wa ujenzi, wataalamu wa ununuzi, wakadiriaji wa majengo na mkaguzi wa ndani kuchunguza gharama halisi zinazodaiwa kutumika kujenga kituo cha polisi Butiama mkoani Mara, mara baada ya kusambaa kwa taarifa zikionyesha kituo hicho kimejengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 802. Ni zaidi ya wiki moja sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zilisambaa picha zikionyesha jengo la kituo cha polisi Butiama linalodaiwa kujengwa kwa thamani ya shilingi milioni 800. Taarifa hizo za mtandaoni ziliibuliwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini, ambaye ameamua kutembelea na kukagua ujenzi wa vituo vyote vya polisi vinavyojengwa kanda ya Ziwa.
Nilikuwa na ziara ya kikazi ya kutembelea mikoa minne ya kanda ya Ziwa kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya vyombo vyake chini ya vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Na lengo la ziara kama nilivyosema ilikuwa ni kufuatilia utekelezaji wa miradi hii kwa madhumuni ya kuhimiza utekelezaji unaojali matokeo, kwa maana miradi isichukue muda mrefu, hasa miradi ambayo imepewa fedha muda mrefu. Sasa katika ziara hizo nimebaini mambo mengi mengi mazuri, lakini zipo maeneo ambayo wamekuwa na changamoto ambayo kidogo nataka niyatolee taarifa kwenu. Pale Butiama wameanza ujenzi mpya kabisa wa jengo la mkuu wa polisi ngazi ya wilaya. Lile jengo limevuta kidogo hisia kwa Watanzania baada ya takwimu zilizotoka za gharama za ujenzi wa jengo lile kuonekana ziko juu kuliko ambavyo wananchi wangetegemea. Ni taarifa ilitoka, tukavutiwa kuifuatilia ile taarifa kwa sababu gharama zilizotajwa milioni 802 ni BOQ, kwa maana ni makadirio ya gharama za ujenzi. Sio kwamba ni ujenzi umeshatumia fedha zile, sababu ujenzi haujakamilika. Lakini mashaka ya Watanzania na watu waliofuatilia habari hizi ni hizo ukubwa wa hizo gharama kwa aina ya jengo lile linalojengwa kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo ili kujiridhisha, baada ya tukio lile kutokea, tumewasiliana na waziri wangu, tukashauriana kubaliana kwamba katibu mkuu aunde kamati ya uchunguzi wa jambo hili, na tayari katibu mkuu amenithibitia kuiunda, inayotokana na wataalam kutoka ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali wa ndani, ambapo humo ndani ameweka wataalamu wa ukadiriaji wa majenzi QS, ameweka wahandisi, ameweka wakaguzi ili wafanye uchunguzi kuanzia ngazi ya ukadiriaji ule, kama ilikuwa ni ukadiriaji halali au ni ukadiriaji uliopita kiwango ambacho kinakubalika. Alafu kamati hiyo iende mbele zaidi, iende kwenye utekelezaji wa mradi, kama fedha zilizotolewa na vifaa vilivyonunuliwa kuingia kwenye ujenzi ule vinakidhi kiwango cha fedha zilizotolewa na hakuna upungufu wa maadili na uaminifu uliotekelezwa na wataalamu wetu wa usimamizi wa ujenzi. Na wataalamu wanaojenga ni jeshi la polisi. Kwa hiyo katibu mkuu tumemtaka na amefanya hivyo, ameunda timu ambayo inajitegemea, haitoki Wizara ya Mambo ya Ndani wala haitoki ndani ya jeshi la polisi, ili ikafuatilie kwa kina kujiridhisha kwamba kilichofanyika pale ni halali na kama pana upungufu au uongezaji wa gharama usio wa haki, wahusika lazima wachukuliwe hatua stahiki na wale ambao wanawasimamia, kwa sababu wasimamizi wenyewe ni wa jeshi la polisi. Taarifa ile itatusaidia sasa kufanya maamuzi. Kwa hiyo niombe wananchi na Watanzania kwa ujumla wawe na subira wakati kamati hii iliyoundwa na wizara kutoka chombo kinachoaminika cha mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali kifanye wajibu huo, kikamilishe taarifa yake, tusaidie kufanya maamuzi. Hatuwezi kukubali kama wizara rais ahangaike kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga miradi ya kuwasaidia polisi kuwa na mazingira bora ya kufanya kazi, watokee watu au mtu aliyelenga kujinufaisha binafsi. Na kwa kweli ikithibitika kwamba kuna watu walikuwa na dhamira mbaya, tutachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na taratibu za utumishi wa umma, lakini pia na taratibu za kisheria.